Diwani ya usomaji wa maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kazi ya kueneza Injili ni kazi ya kuokoa binadamu pia. Watu wote wanahitaji kuelewa kusudio la kazi yangu ulimwenguni, yaani lengo la mwisho la kazi yangu na ni kiwango kipi ambacho lazima nitimize katika kazi hii kabla inaweza kukamilika. Kama baada ya kutembea na mimi hadi leo watu hawaelewi kazi yangu inahusu nini, basi hawajakuwa wakitembea na mimi bure. Watu wanaonifuata mimi wanafaa kujua mapenzi yangu. Nimekuwa nikifanya kazi ulimwenguni kwa maelfu ya miaka, na hadi leo ningali nafanya kazi yangu vivyo hivyo sasa. Ingawa kunavyo vipengele vingi hasa vilivyojumuishwa katika kazi yangu, kusudio la kazi hii linabakia lile lile. Kwa mfano, ingawa nimejazwa na hukumu na adabu kwa binadamu, kila ninachofanya bado ni kwa ajili ya kumwokoa binadamu, kwa ajili ya kueneza Injili yangu kwa njia bora zaidi na kupanua zaidi kazi yangu miongoni mwa mataifa baada ya binadamu kufanywa kuwa kamili. Kwa hiyo leo, katika wakati ambapo watu wengi tayari wametamauka pakubwa, ninaendelea na kazi yangu, nikiendeleza kazi ambayo lazima nifanye ili kuhukumu na kuadibu binadamu. Licha ya ukweli kwamba binadamu amechoshwa na kile ninachosema na licha ya ukweli kwamba hana tamanio la kujali kuhusu kazi yangu, ningali natekeleza wajibu wangu kwa sababu kusudio la kazi yangu halijabadilika na mpango wangu asilia hautabadilika. Kazi ya hukumu yangu ni kumfanya binadamu anitii mimi kwa njia bora zaidi, na kazi ya kuadibu kwangu ni kuruhusu binadamu awe na mabadiliko bora zaidi. Ingawa kile ninachofanya ni kwa minajili ya usimamizi wangu, sijawahi kufanya chochote ambacho hakikufaidi binadamu. Hiyo ndiyo maana nataka kufanya mataifa yote nje ya Israeli yawe na utii kama tu wa Israeli na kuwabadilisha kuwa binadamu halisi, ili niwe na mahali pa usalama katika nchi zilizo nje ya Israeli. Huu ndio usimamizi wangu, ndiyo kazi ninayotimiza katika nchi za mataifa. Hata sasa, watu wengi bado hawauelewi usimamizi wangu kwa sababu hawajautilia maanani. Badala yake wanafikiria tu kuhusu mustakabali na hatima zao. Haijalishi ni nini ninachosema, watu hawajali kazi yangu. Badala yake wanalenga tu hatima zao za baadaye. Mambo yakiendelea kwa namna hii, kazi yangu itapanuliwa vipi? Injili yangu itaenezwa vipi kote kote ulimwenguni? Lazima mjue kwamba wakati kazi yangu inapanuka, nitawatawanya, nitawaadhibu kama vile tu Yehova alivyoyaadhibu makabila ya Israeli. Haya yote yatafanywa ili injili yangu iweze kuenea kote kote kwenye ulimwengu mzima, ili kazi yangu iweze kuenezwa kwa mataifa, ili kwamba jina langu litukuzwe na watu wazima na watoto kwa pamoja, na jina langu takatifu litatukuzwa katika vinywa vya watu kutoka makabila na mataifa yote. Katika enzi hii ya mwisho, nitafanya jina langu litukuzwe miongoni mwa mataifa, kufanya matendo yangu kuonekana na mataifa mengine ili waniite Mwenyezi kwa sababu ya matendo yangu.
na kuyafanya maneno yangu kutimika karibuni. Nitawafanya watu wote wajue kwamba mimi siye tu Mungu wa Waisraeli, lakini mimi ni Mungu wa mataifa yote, hata mataifa yale niliyoyalaani. Nitawafanya watu wote waone kwamba mimi ndimi Mungu wa viumbe vyote. Hii ndiyo kazi yangu kubwa zaidi, kusudio la mpango wa kazi yangu katika siku za mwisho, na kazi ya pekee kutimizwa katika siku za mwisho. Kazi ambayo nimekuwa nikisimamia kwa maelfu ya miaka inafichuliwa kabisa tu kwa binadamu katika siku za mwisho. Ni sasa tu ndipo nimelifumbua fumbo kamili la usimamizi wangu kwa mwanadamu. Binadamu anajua kusudio la kazi yangu na zaidi ya yote anapata uelewa wa mafumbo yangu yote. Na nimemwambia binadamu kila kitu kuhusu hatima ambayo amekuwa akijali kuhusu. Tayari nimemfichulia binadamu mafumbo yote yaliyofichwa kwa zaidi ya miaka 5900. Yehova ni nani? Masiha ni nani? Yesu ni nani? Mnafaa kuyajua haya yote. Mabadiliko makubwa ya kazi yangu yamo katika majina haya. Je, mmeelewa haya? Jina langu takatifu linafaa kutangazwa vipi? Jina langu linafaa kuenezwaje katika taifa lolote ambalo limeniita kwa jina langu lolote? Kazi yangu tayari imeanza kupanuka na nitaeneza ukamilifu wake katika mataifa yote. Kwa sababu kazi yangu imetekelezwa ndani yenu, nitawapiga kama vile Yehova alivyowapiga wale wachungaji wa nyumba ya Daudi kule Israeli, na kuwasababisha kuwatawanya miongoni mwa mataifa yote. Kwani katika siku za mwisho nitapondaponda mataifa yote kuwa vipande vidogo vidogo na kusababisha watu wao kuenezwa upya. Nitakaporudi tena, mataifa yatakuwa tayari yamegawanywa kwa mipaka iliyowekwa na mwako wa moto wangu utakaokuwa ukichoma. Katika wakati huo, nitajionyesha upya kwa binadamu kama jua linalochoma, nikijionyesha kwao hadharani kwa taswira ya yule aliye mtakatifu ambaye hawajawahi kumuona, nikitembea miongoni mwa mataifa yote kama vile tu mimi, Yehova, nilivyotembea miongoni mwa makabila ya Wayahudi. Kuanzia hapo kuendelea, nitawaongoza watu huku wakiishi ulimwenguni. Hakika watauona utukufu wangu hapo, na hakika wataona pia nguzo ya wingu hewani ili waongoze, kwani nitaonekana katika sehemu takatifu. Binadamu ataiona siku yangu ya haki na pia maonyesho yangu ya utukufu. Hilo litafanyika nitakapoutawala ulimwengu mzima na kuwaleta wana wengi katika utukufu. Kila pahali duniani watu watainama, nalo hema langu takatifu litaundwa miongoni mwao juu ya mwamba wa kazi ambayo natekeleza sasa. Watu watanihudumia pia hekaluni. Madhabahu yaliyojaa mambo machafu na ya kuchukiza nitayavunja-vunja vipande vipande na nitajenga upya mengine. Madhabahu matakatifu yatarundikwa wanakondoo na ndama waliozaliwa karibuni. Nitaangusha hekalu lililopo leo na kujenga jingine upya. Hekalu lililopo sasa na lililojaa watu wenye chuki litaporomoka, na lile nitakalojenga litajaa watumishi watiifu kwangu.
Kwa mara nyingine watasimama na kunihudumia mimi kwa utukufu wa hekalu langu. Kwa hakika mtaiona siku ambayo nitapokea utukufu mkuu, na hakika mtaiona siku ambayo nitaliangusha hekalu na kujenga lingine upya. Pia hakika mtaona siku ya kuletwa kwa hema langu takatifu hapa ulimwenguni mwa binadamu. Huku nikilibomoa hekalu, ndivyo nitakavyoleta hema langu takatifu hapa ulimwenguni mwa binadamu. Itakuwa kama vile tu ambavyo watu wanavyoniona nikishuka. Baada ya kuangamiza mataifa yote, nitayakusanya pamoja upya, nikilijenga hekalu langu na kuandaa madhabahu yangu, ili wote waweze kutoa kafara zao kwangu, kunihudumia mimi hapo na kujitolea kwa uaminifu katika kazi yangu kwenye mataifa mengineyo. Itafanywa namna tu ambavyo wana wa Israeli wanavyofanya sasa, na joho la kuhani na taji la mfalme, utukufu wangu, Yehova, ukiwa miongoni mwao na uadhama wangu ukivinjari juu yao na ukiwa nao. Kazi yangu katika mataifa itatekelezwa pia katika njia hiyo. Kama vile kazi yangu kule Israeli ilivyokuwa, ndivyo kazi yangu katika mataifa itakavyokuwa, kwa sababu nitaongeza kazi yangu kule Israeli na kuieneza katika mataifa yale mengine. Sasa ndiyo wakati ambao Roho wangu anafanya kazi pakubwa, na wakati ninapofanya kazi miongoni mwa mataifa. Hata zaidi, ndio wakati ambapo ninaainisha viumbe wote na kuweka kila kiumbe katika kundi lenye uhusiano, ili kazi yangu iweze kuendelea haraka zaidi na kwa njia ya kufaa zaidi. Kwa hiyo, bado ninahitaji kwamba mjitoe mzima mzima kwa minajili ya kazi yangu yote. Aidha, mnafaa kutambua waziwazi na kuwa na hakika ya kazi ile yote ambayo nimefanya ndani yako, na kuweka nguvu zako zote katika kazi yangu ili iweze kuwa ya matokeo bora zaidi. Hilo ndilo ambalo lazima uelewe. Msipigane tena wenyewe kwa wenyewe, kutafuta mbinu za usuluhishi au kutafuta raha za mwili, mambo ambayo yanaweza kuchelewesha kazi yangu na kuharibu mustakabali wako mzuri. Kufanya hivyo, mbali na kuweza kukupa ulinzi, litakuletea maangamizo. Je, si huu utakuwa ujinga kwa upande wako? Kile ambacho unafurahia leo kwa tamaa ndicho kile kile ambacho kinaharibu mustakabali wako, huku yale maumivu unayopitia leo ndiyo yale yale ambayo yanakulinda. Lazima ufahamu waziwazi kuhusu jambo hilo ili uepuke majaribio ambayo yatakuwa magumu kujinasua kutoka na kuepuka kuingia kwenye ukungu mzito unaozuia jua katika maisha yako. Wakati ukungu huu mzito utakapotoweka, utajipata katika hukumu ya siku kuu. Kufikia wakati huo, siku yangu itakuwa imekaribia binadamu. Utatorokaje hukumu yangu? Utawezaje kuvumilia joto kali la jua? Ninapompa binadamu wingi wangu, haufurahii kwa dhati, lakini badala yake anautupa nje kwenye sehemu zisizotambulika. Wakati siku yangu itawadia, binadamu hataweza tena kugundua wingi wangu au kupata ukweli mkali niliompa zamani sana.
Ataomboleza na kulia kwa sababu amepoteza mwangaza anaofuata na kuingia katika giza totoro. Kile mnachoona leo ni upanga tu mkali wa kinywa changu. Bado hamjakiona kiboko kilicho katika mkono wangu au moto ninaotumia kumchoma binadamu. Na ndiyo maana bado mna kiburi na msio na kadiri mbele yangu. Ndiyo maana bado mnapigana na mimi katika nyumba yangu, huku mkipinga kwa ulimi wa mwanadamu kile ambacho nimenena na kinywa changu. Binadamu haniogopi mimi. Akiwa bado katika uhasama na mimi hadi leo, bado haniogopi kamwe. Mnao ulimi na meno ya wale wasio na haki vinywani mwenu. Maneno na matendo yenu ni kama yale ya yule nyoka aliyemshawishi Hawa na kumfanya kutenda dhambi. Mnadai nyinyi kwa nyinyi kulipiza kisasi, na mnashindana mbele yangu kwa ajili ya nafasi, umaarufu na faida kwa ajili yenu wenyewe, ilhali hamjui kwamba natazama maneno na matendo yenu kwa siri. Kabla hata ya nyinyi kuja mbele yangu, nimejua vina vya nyoyo zenu kabisa. Siku zote binadamu hutamani kutoroka kutoka mfumbato wangu na kuepuka uangalizi wa macho yangu. Lakini sijawahi kuepuka maneno au matamshi yake. Badala yake, kwa kusudio kuu huwa nayaruhusu maneno na matendo hayo yaingie katika macho yangu, ili niweze kuadibu udhalimu wake na kuhukumu uasi wake. Kwa hiyo, maneno na matendo fiche ya binadamu siku zote yanawekwa mbele ya kiti changu cha hukumu, na hukumu yangu haijawahi kumtoka binadamu, kwa sababu uasi wake ni mwingi mno. Kazi yangu ni kuteketeza na kusafisha maneno na matendo yote ya binadamu yaliyotamkwa na kufanywa mbele ya Roho wangu. Kwa njia hiyo, baada ya mimi kuondoka ulimwenguni, binadamu wataweza bado kuendeleza utiifu kwangu, na bado watanihudumia kama vile watumishi wangu watakatifu wanavyofanya katika kazi yangu, wakiruhusu kazi yangu hapa ulimwenguni iendelee mpaka siku itakapokamilika.